The playlist.
E bana, TZ Africa, mambo ni aje? Mimi ni the baddest boy Omary Tambwe aka Lilommy, nipo na Idris Sultan anabonyeza ngoma tano anazokubali na mastori kibao, au sio? E bana Idris, ni aje mzazi kama kawa?
Ah, mi niko fresh mwanangu, niambie.
Poa poa mzuka.
Mara mwisho tumeonana mwaka gani?
Mara ya mwisho tumeonana mwaka jana December, something like that.
Disemba ilikuwa.
Ilikuwa December ile? Yeah, ilikuwa December.
Disemba.
Pande za Masaki pale.
Nilikuwa nimevaa t-shirt nyekundu hivi.
Was that? No, nyeupe fulani hivi.
Eh. Oh, yeah.
Si pande zile za Masaki zile.
Nishakumbuka.
Ulikuwa na yule bebe yule.
Nilikuwa nimevaa baba, acha, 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 acha.
Ulikuwa na yule bebe yule.
Too soon, too soon.
Hatari sana.
Niambie mwanangu.
So hiyo ndio ilikuwa last time, yeah.
Yeah, nishakumbuka sasa hivi.
Before tujaanza kupiga mastori yoyote, nimekutaja hapo wakati nafanya intro, wewe ndio mshindi wa mwisho wa Big Brother Africa. How do you feel kuwa mshindi wa mwisho wa Big Brother Africa?
Yeah. It feels good, lakini kwa sababu I think nime live beyond ile Big Brother fame kwa sababu nimeshaiacha nyuma siku nyingi, nadhani miaka sasa hivi kama 3 nadhani nimeshaiacha nyuma, na watu hawajashtukia kama ni miaka 3 kwa sababu nimeshasogea na vitu vyangu vingi sana.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi nakuwa dressed as a comedian zaidi ya kuwa dressed kama Big Brother, and hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu.
Comedian.
Kimechukua miaka 3, huwezi amini. Lakini yeah, naona ni kitu kizuri, lakini natamani kuona mwingine atakayekuja baada ya mimi.
Na sasa
Sipendi tu niwe mimi alafu nionekane kama ndo nilikata kamba nini.
ndio umemaliza.
Lakini
Kwa Afrika wewe ndio unakuwa wa mwisho, lakini Nigeria ilifanyika.
yeah, Nigeria imefanyika, South Africa pia ilifanyika.
Yani South Africa ilifanyika, lakini tunazungumzia ile kubwa ya Afrika zote.
Yeah. Yes, ile bado haijafanyika.
Ile bado na wewe ndio wa mwisho. I like that.
Natamani kuiona actually, na ikitokea lazima niingie.
Alright. Miaka 3 umesema ulipenda ku stand out kama comedian na umeweza kuileta your brand.
Yeah. Yeah.
Pia umefahamika kama katika mambo ya fashion and style, umekuwa kama mtu wa upande huo zaidi, kama model sometime, can I say that?
Oh yeah. Modo sijui.
Sio model kihivyo, lakini unatumika kama model katika mambo ya mavazi nini nini.
Oh yeah. Naweza.
Ulienda Uganda pia kama host kwenye zile tuzo kubwa za mambo ya fashion and style, yeah.
Yes, the Fashion Awards. Yeah.
Kufika kule, kwa sababu tunazungumzia made in Africa, kwanza ulivyofika experience ya Uganda ikoje?
Uganda kwanza, wakati nimefika tu kwanza kuna mdada alipita barabarani. Nakumbuka niliingia labda mida ya saa 10 hivi jioni. Kuna mdada alikimbia barabarani akiwa amevaa night dress.
Eh bana.
Yaani hiyo ni saa 10 jioni. Yaani kiukweli ndo nilijihisi kabisa da niko Afrika. Yaani kwa sababu yani unajua hapo ndo unaposema fashion ni nini? Yani fashion ni kile unachotaka kuvaa wewe, unajisikia comfortable na maisha yako. Dada amepita barabara kuu, unajua ni sawa sana barabara ile Ubungo.
Main road.
Umeona mtu amepita na night dress anakimbia dukani. Yani unajua ni jioni, ni mapema kabisa, yani kumewaka kabisa yani.
Alafu jioni.
Experience ilikuwa ni nzuri kwa mimi. Hiyo ndo ya kwanza kabisa ni mimi kuipata. Kwa hiyo nilianza vizuri. Na nilipofika kule kulikuwa kuna chakula kizuri nini. Wanaongea Kiingereza, kwa hiyo sikuwa na tabu sana kwenye kufanya communication na wao. Ni kama Kenya tunao pia wanaongea Kiingereza.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni experience moja nzuri sana kwenye upande wangu wa jinsi culture yao ilivyo, lakini kwenye swala zima la mabarabara nini majengo, naona kama sisi tumewapiga kabao fulani yani pale ndo najisikia raha kwamba Tanzania ni nchi yangu.
Tumewapiga bao. Oh yeah? Made in Africa.
Umeona? Yani kabisa, yani naona this is nice, ila tuna vitu vingi sana in common kuliko tofauti. Yani tunafanana sana kitabia kuliko
Of course zote ni nchi za Afrika Mashariki.
Yes.
I like that. Mchongo huo pia same year ulienda kupresent award. Nadhani ulipresent award ya Sauti Sol kama best group, something like that. Ulikutana South Africa kwenye tuzo za MTV Mama.
Yes.
By the way, uliwafukuza washikaji kwenye stage. Kwa nini ulifanya vile?
Walikuwa wamekomaa hapa. Unajua Afrika tatizo watu wa East Africa wakishinda ni wanataka wakomae pale pale akae aonekane, kwa sababu wanajua kwenye TV kuna watu milioni 400 walikuwa wanaangalia siku zile. Basi Sauti Sol vimekomaa pale, vinataka vikae ni viongee, namshukuru mamangu, namshukuru sijui jirani yangu, mama mwenye nyumba, sijui nani. Yani hapana, tokeni, umeshachukua tuzo, tokeni. Kwa nini mnabaki hapa?
Lakini pia tuzo uliwanyang'anya, kwa nini?
Sasa kwani ya nini kwao? Si wameshaandikwa jina pale. Alafu wamekazana, wamekaa nayo pale pale. Nikaichukua nikamwambia tokeni nje, nitawaletea huko kwenye kichumba chenu. Kwa hiyo nikakutana nao baadaye nikawapelekea kwenye.
Na ndio ile tuzo ambayo ulipiga nayo picha umelala chini na Why did you
Oh yeah, ndio ile. Achana na nyingine ambazo nilishinda mimi, lakini ile ambayo nilipiga nayo ya MTV Mama, yeah, ile ndio.
Yes. Why did you do that?
Ilikuwa ni raha tu kuonyesha kwamba ilikuwa ni gesture, kwa sababu sisi wa Tanzania tulikuwa hatujashinda chochote, lakini nataka nionyeshe kwamba jamani hatujakosa kabisa, na mimi Idris nimeshinda.
Yeah.
Sijui nimeshinda nini, ila kuna kitu nimeshinda, nimeokoa nchi.
Umepata. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama utani hivi.
I like that. I like that. Kufika pale South Africa kwenye kupresent award ilikuwa ni moment kubwa.
Yeah.
Of course kwenda Uganda kuhost zile tuzo za fashion style.
Yes. Na kwenye kupresent ilikuwa shida kwa sababu mimi nilipelekwa, kwa sababu mimi nilikuwa ni
Alafu ulikuwa na yule mtoto yule wa moto yule, made in Africa, zao la Africa lile.
brother.
Yani achana kwanza na kwenye awards huku za Uganda. Wakati niko MTV nilikuwa natakiwa, mimi si nilikuwa mmoja wa hosts.
MTV mama, ndio nazungumzia hizo. Eh.
Kwa hiyo nilipelekwa kule nyuma kwa mahost. Alafu sikupita huku mwanzo kwenye red carpet. Sasa mimi mawazo yangu yote unajua unatakiwa kuuza mwanangu, yani sijauza kwenye red carpet kule ma interview mapicha picha nini, nisingepata Watanzania hawataamini nimeenda.
Umeenda, yes.
Umeshaona Watanzania wabaya sana kwa hilo.
Yes.
Picha red carpet kwa wapi? Hamna. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nitafute zile gari za golf zile.
Uh-huh.
Nikakiendesha baba. Yo, sijui gari ilikuwa nani. Mimi nimekuta imekaa pale imewaka, nikaichukua gari ya watu, nikaondoka, nikaingia, nikapita red carpet, nikarudi nikakiwasha kigari cha watu nikakirudisha. Nikaenda ndani yani.
Okay.
Kwa hata sijui yani ilikuwa ya nani.
All right, I like that. Michongo hiyo ya kwenda kufanya kupresent awards kule South Africa kwenye MTV, kuhost awards zile Uganda pale, unanielewa, ni moja kati ya vitu vikubwa. Ni matunda ambayo umeyapata baada ya kuwa winner wa BBA au ni effort ambazo umezifanya baada ya ile kutoka katika BBA miaka 3 pale mbele baadaye?
Nadhani BBA ilinipa tu platform ya mimi kuweza kuongea. Lakini ile fact ya kwamba tumeshinda BBA sio kitu ambacho kinaweza kikafanya watu wakakuamini tu wakakupa vitu vingi. Lakini ni moja kati ya kama platform ambayo unapewa kwa ajili ya wewe kuweza kujinadi sasa vizuri, useme kwamba mimi nikianza kusema labda mimi ni, na siku hizi hata sisemagi kwamba eti mimi nimeshinda BBA au nini, no, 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 no.
Yeah.
Nasema pitch yangu nataka kufanya nini na nyinyi. Kwa hiyo nimehustle sana. Nakumbuka hadi wakati naongea na MTV unajua nilikuwa natakiwa ni labda host, lakini sasa tatizo sijulikani duniani. Kwa sababu MTV mama inaangaliwa duniani. Kwa hiyo host angalau ajulikane kidogo duniani. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana mimi kupewa host ingawaje nilishinda kwenye zile nominations. Kwa hiyo ibidi ni hustle yani chini chini, jamani tunafanya nini? Lazima nije hata nifanye kitu, umeshanipata.
Ili upenye.
Kwa hiyo kwa huku juu Watanzania wana tu kabisa nimenanili nimechukuliwa, lakini niliomba, yani unajua mpaka nikaomba jamani mimi nitakuja hata bure, hata ndege nitajilipia. Na nakumbuka yani ndege nilijilipia.
Okay, ndege ulijilipia na hoteli.
Ndege nilijilipia, hoteli ndio hiyo sawa. Lakini ndege nilijilipia mpaka nikafika pale nikamwambia ise kieleweke napanda stejini.
I love the hustle. Napenda hashtag yako pia, I refuse to stop. Lakini kuzungumza kwamba kufikia ile level ya kujulikana kidunia, unahisi hiyo inaweza kuwa sababu ya kwanza.
Yes, yes.
Sababu ya pili, unahisi ile post ya Wema alimpost Kevin Hart na kumwombea kura kuwa host kwenye tuzo za MTV, alafu badala yake akuposti wewe Mtanzania mwenzake. After that pia ndo vitu vilikuwa vijakaa sawa, ametoka ku separate and stuff. Unahisi pia aliweza kuinfluence usipate hiyo nafasi?
Hamna, sidhani. Yani unajua nini? Kwanza ananipenda sana, hicho ni kitu cha kawaida. Yani hamna haja hata kuikwepesha. Unajua hata hivi vitu anapaka na mpost Kevin Hart obviously kuni.
Ulimind kuona ile post kwamba kwa nini ampost Kevin Hart na asikuposti wewe?
Hapana, sikumind.
Au kwa sababu mliachana ndo maana akaamua ampost Kevin Hart?
Yani hapana, yani unajua Wema ni mchokozi. Umeshanipata, ni mchokozi sana, ni mtu kama hivyo. Lakini truly ni kwamba ananipenda sana mimi na jinsi nilivyo na vitu vyangu. Kwa hiyo kama kufanya vile obviously kuingia into my nerves na mimi ni mind afu nianze kulipuka. Afu sasa mimi nisipolipuka nikaiachia hivi hivi, naona yeye ndo ana mind zaidi. Kwa hiyo mimi niliiachia yani, kwa hiyo nikawa nimemlabua yeye kuliko hata alivyonipiga mimi, lakini sidhani kama ilikuwa ni fact.
Yeah.
Na ndani yake moyoni alikuwa anatamani kweli mimi niwe host, lakini alijua kabisa nikiwa host nitakuja nimuonyeshe usoni, ehe, ni vipi, ilikuwaje, ndio. Yani kwa ndio hivyo.
I like that. Lakini ulivyoenda Uganda, hapo hapo kwenye mambo ya tuzo, Wema alishinda kule na of course ulikuwa host.
Yes, yes.
Kuna tuzo za watu nyingi ulizichukua ikiwepo ya Vanessa Mdee ukaja ukazipresent baadaye.
Yeah.
Ya Wema ulimpelekea nyumbani, manake nasikia mzee ulivyofika hapo ulimtuma mtu aipeleke.
Yeah, yeah.
Kwa nini ulimtuma mtu na kwa nini usipeleke mwenyewe?
Hapana.
Kwa nini ukutaka kuonana na Wema umkabidhi mzigo wake?
Braza, nakupa tu mfano mwanangu. Ukiambiwa unakula sana biriani, inabidi ukae mbali na biriani. Lakini siku ikitokea unabidi ulisogelee biriani, ni bora kwa mtume mtu aende kuchukua biriani angalau kakibakuli, kwa sababu ukienda mwenyewe utakula sufuria.
I like that.
Umeshanipata?
Nadhani jibu tumeshalipata. So right about now una drop ngoma gani ya kwanza kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini?
Ngoma yangu ya kwanza naona itakuwa Shape of You.
Shape of You.
Ya Ed Sheeran. Yeah. Naipenda. Na ni sababu kuna mtu anaipenda kuliko mimi nahisi.
The reason ambaye ni?
Huyu sina haja kumtaja, lakini kuna mtu anaipenda kuliko mimi, alafu jinsi ilivyo tu yenyewe naona imetudefine sana. Naona kwenye mazoezi na nini, na video yake ndio ilidefine sana, alafu maana ya video yenyewe ni kubwa.
Oh yeah. All right. You already know, huh? Back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Yeah. I got IDRIS Sultan.
Mango kabiti kazuri.
Hatari sana, eh?
Nimekapenda.
Unataka kuchana nini?
Hapana, sijui kuchana. Nikichana nitaweka watu wengi sana nje ya kazi. Kina Fidi, kina nani, kina Joe ameniomba sana, bro sirapu.
Eh. Unaweza ukawakalisha?
Wale nawakalishaga sana, ungeuliza yani.
Eh.
Waulize mistari yangu mingi sana kinani kina GK wote siniwaandikiaga mistari wale.
Really?
Waulize, nashika microphone na rap na safari hii, sio kwamba naimba bali nalia, namlia mtoto aliyepotea.
Eh.
Yaani vyote vile niliwatengenezeaga, sema ndo nikamwambia chukueni hizi, mimi sitaki kuwa mwanamuziki. Umeona?
Kwa nini hujakaa kwenye upande huo wa kurap, kuimba and stuff like that?
Anaona kila mmoja anakimbilia trend moja hiyo hiyo, unajua. Sasa huku kwingine tutafanya nini? Umeona? Kama mimi ndo natakiwa nije kuwa Denzel Washington baadaye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi nikomalie kwenye sehemu yangu. Sio lazima watu wote tufanye kila kitu mwanangu. Unajua hii sio supermarket. Yeah.
Okay, sawa. Before tujapiga mastori mengi zaidi, nataka nikurudishe pale ulipobonyeza ngoma ya Shape of You. Story ni kwamba ilikuletea msala mzito sana home kwako.
Hii ililetea msala bwana. Nilikuwa natoka na msichana fulani hivi. Afu kama weekend unakuta masaa masaa anakuja kukaa na kukaa nyumbani.
Kutoka zin kudate.
Nilikuwa natoka naye. Sasa weekend hivi masaa masaa anakujaga nyumbani nini na madem labda anakaa pale. Tumekaa tunakula kula tu kawaida tunacheki movie. Sasa kuna binti akawa ameingia toilet yangu ile ya private. Achana naye.
Ile ambayo unajipigaga picha ile unakuwa huko mambo yako yale.
Hasa ile toilet yangu ile ya chumbani kwangu ile, akawa ameenda binti ambaye ni moja kati ya marafiki zake mshikaji. Hasa alivyoenda kule, unajua naye alikuwa amewaka kidogo, kwa akawa ameacha nguo yake ya ndani. Sasa mimi sikuiona, umeona? Baadaye mida ya usiku hivi night, bei ameingia hivi, yani ex bei, lakini kwa sasa hivi alikuwa ameingia, afu kufika akakuta ile nguo ya ndani. Sasa mimi sijui, unajua kwa sababu sikuiona, kwa hiyo nikawa sielewi, umeshanipata.
Kama iliachwa.
Na kama siku mbili hivi tatu labda zilizopita, ndio labda naweza nikawa labda nilijitoa kabisa kidogo labda nje ya ndoa. Lakini sijui kama ndio hiyo, umeshanipata. Kwa sasa nyimbo ilikuwa inapiga ni umeshaona? Ilikuwa inapiga pale.
Shape of You.
Sasa masaa yote kila nikisikia nyimbo nakumbuka mimi nilivyokuwa siwezi kuielezea ile nguo ya ndani.
So after that nini kikatokea?
Lakini ni nzuri.
Kabidi akuteme.
Yani akimtindo hapana. Hakuweza kutema kwa sababu nilijielezea, unajua umeshakuona mchizi ambaye hazielezea nguo ya ndani. Alafu imekaa vipi na vipi yani. Kwa hiyo kiukweli ile nguo ya ndani bado ninayo. Ipo, nimeweka kwenye drawer.
So kumbe yule aliacha nguo ya ndani ilikuwa ni girlfriend wako.
Nimekuja hapana.
Sasa kwa nini ipo mpaka leo?
Nimeiweka tu basi tu kwa sababu iliniweka kwenye mtiti, yani naekaga vitu fulani vidogo vidogo vya kunikumbushia story fulani ambazo kalikali ambazo naweza labda nikazitengenezea movie baadaye.
I like that. Talking about kutengenezea movie, umeonekana kwenye movie ya Kiumeni.
Na vitu kama.
Hii ilikuwa ni ndoto yako?
Oh yeah. Actually yes, unajua natakiwa niwepo Hollywood, eh? Sema ndio hivyo tu, nimechelewa chelewa yani. Kwa hiyo nakimbiza ile kasi ya kuweza kufika Hollywood na ninajaribu kuinspire watu wengi sana wanaweza kufanya chochote wanachotaka kukifanya. Na Kiumeni imeniweka katika position moja nzuri sana. Na namshukuru sana Nicholas Maru ambaye ndo alikuwa ndo director mkubwa na pamoja na producer, alafu pia na aliandika pamoja na kudirect a few, pia Ernest naye pia namshukuru sana.
Illness, yes.
Yeah, waliona my talent kabla hata sijaionyesha, just kwa kuongea hivi, umeshaona? Na nikuonyesha, nikawauzia ndoto yangu. Najua nikikutana na watu kama hivi nawauzia ndoto yangu. So hata wakiwepo sehemu yoyote wakiambia tunatafuta mtu fulani active, wanafikiria cha kwanza Idris. Umeshaona? Kwa everywhere mimi natembea nauza ndoto yangu to people for them to believe in me. Kwa hiyo niliwauzia ndoto yangu na waliniamini, wakanipa nafasi ya kuweza kuingia kwenye part kama ile, na nikafanya part kubwa kuliko siku zote, na niliomba nifanye kitu ambacho ni tofauti na watu wanavyozoea.
I like that. So umeplay part gani mule ndani?
Ni play part kama mtu mmoja anauza madawa hivi, alafu mtu mbaya, yani kama yes, yani ndo niliplay kitu ambacho
Drug dealer. At the same time big boss hivi. Kama ghost fulani kwenye ile series ya nini?
power.
Power, yes. Yeah.
Kwa hiyo yani nilicheza tofauti na watu wanavyotegemea, kwa sababu kawaida watu walitegemea sio labda nitakuwa mlinzi wa geti. Sasa unajua ukishaona comedian unajua huyu atakuwa mlinzi wa geti huyu. Umeshaona? Kwa hiyo walitegemea labda nitakuwa labda mlinzi wa geti au nitafanya kitu cha kikomedi au nini. Lakini niliamua kubadilisha, kuonyesha kwamba ninaweza kustretch talent yangu sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ndio sehemu ambako mimi nataka kwenda.
Haikuwa ngumu kuweza kuswitch kutoka kwenye watu ambao wamekuzoea comedian sana na mpaka kuwa drug dealer vile, kuwa boss and stuff like that?
Kiukweli ile character ilininasa kidogo, kuiondoa kwenye mwili, kwenye system yangu kabisa, ilitumia kama wiki. Unajua maana nilikuwa bado nikikutana na watu, kwa sababu kwenye character unakuta labda nilikuwa nashtuka nini nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta hata labda kwenye maisha ya kawaida naweza labda mtu akaniita labda Idris nini, najuta kama wiki nzima bado nayo ile character ya kwenye movie.
Yeah.
Lakini nikaja nikaitoa baadaye. Lakini kwenye kuswitch kutoka kwenye comedy kuja kuingia kwenye character nyingine, at least tulifanya practice kwa muda kidogo.
So far imekusogeza wapi kutokea katika movie ya Kiumeni?
Imenipa respect kubwa sana sasa Afrika. Nimefanya interviews kubwa sana za Afrika, nadhani zote nimezipost pia kwenye Twitter yangu pamoja na Instagram na Facebook. Imeniweka katika mahali pazuri sana na nimekuwa recognized Afrika kama actor mapema sana kuliko ambavyo inategemewa kuwepo, kwa sababu ni movie yangu ya kwanza na hapo hapo nimeshaitwa hadi kwenye interviews na nini, nimekuwa recognized. So kwa sababu ya yes, and kwenye cinema tumefanya vizuri.
Showing kwenye cinemas.
Nakumbuka kwenye cinema imekaa wiki 2 na tulikuwa sisi tunajaza kuliko movie nyingine zote za nje.
Na niliona Mombasa pia imepenya.
Yes, tuliitwa Mombasa, government ya Mombasa ilituita, I mean ya Kenya ilituita tuende kufanya nani launch kule Mombasa.
Imepenya nchi zingine. Yeah.
Bahati mbaya sema sikuweza kuifanya kwa sababu hiyo ilikuwa natakiwa nisafiri na mimi. Kwa walienda kufanya wengine.
I like that.
Yeah.
I like that. Umecheza kama drug dealer humu ndani kwenye Kiumeni.
Yes. Kwa naitwa Gaspar.
Ehe.
Yeah.
Hauoni kutumia hiyo scene, kutumia hiyo uigizaji wako inaweza ikaleta awareness yoyote vile ambavyo nchi sasa hivi inaenda kupiga vita dhidi ya madawa ya kulevya and stuff like that?
I think imeonyesha jinsi gani mimi sio character mzuri. Regardless the fact kwamba movie ilikuwa inafurahisha sana, lakini imeonyesha kwamba mimi kama drug dealer nilikuwa naharibu vipi maisha ya watu, na walionekana kabisa walioharibikiwa maisha katika ile movie. Kwa hiyo ni kama lesson. Yaani ni sawa sana umeshaona mwenzako ameingia humo ameungua, alafu na bado tena unataka uingie, basi utakuwa ni mpuuzi. Umeshaona? So imeonyesha a very good position ya kwamba watu wanatakiwa vitu gani wasijaribu kufanya.
Alright, I like that. I refuse to stop. Ni moja kati ya hashtag unaitumia.
Yes.
Actually mimi naikubali sana, ni kwa sababu unatazama mbali zaidi. You aim too high.
Yeah. Yes.
Plan zako ni kuja kudondoka Hollywood. Ulipost clip nadhani ni Aprili 20, something like that.
Okay.
Yes, ilikuwa ni Aprili 20. On your Instagram.
Matare.
Yeah, iko hapo. Ukaweka viatu pale nje, ukawa umejirekodi kivideo alafu ukasema kuna jambazi humu ndani. Unataka kufika Hollywood lakini movie zetu bado kuna vitu vingi haviko sawa. Sawa.
Yeah.
So unafikiri hiyo ndoto itakuja kutokea?
I think tunasogea. Na nashukuru sana Watanzania wameongea sana na wamepiga vitu vingi sana, regardless ya fact kwamba tutakuwa na napenda sana initiative ambayo inafanywa na Bongo Movie kwa ajili ya kuweza kuzuia kazi ambazo zinauzwa bila vibali. Umeshanipata? Kwa sababu wao wanalipia vitu vingi sana na sisi Bongo Movie wengi wanalipia vibali vingi sana kuweza kuweka kazi zao mitaani. Sasa kazi ambazo zinaingia bila vibali zinakuwa kama zinawakandamiza.
Yeah.
Umeshaona? Hiyo ni initiative nzuri sana, lakini haitoshi kuishia hapo. Umeshanipata? Kwa sababu Watanzania wanahitaji kazi nzuri. Umeshaona? Watanzania wanahitaji kazi ambazo zitawafanya kweli wasikimbilie hizi kazi ambazo hazina hata vibali, wakimbilie kazi zetu za Bongo Movie. Umeshanipata? Kuliko tuendelee kuact zile, tuendelee kufanya zile movies ambazo director Idris, nani producer Idris, actor Idris, actress tena unakuta naye Idris, cameraman Idris, editor Idris, script Idris.
Kamera, script.
Nini sasa tunafanya hapa?
Hatari sana.
Umeshanipata? Yani haijakaa sawa.
Hatari sana.
Kwa hiyo inabidi tutengeneze kazi zenye ziko innovative, ubunifu uongezeke na vitu kama hivyo.
I like that.
Yeah.
Unachukuliwa kama ni mtoto wa kishua sana.
Nani mimi?
Mtazamo, yes. Image yako. Lakini movie ya Kiumeni na maisha ya uswahilini sana.
Okay. Yeah.
Yeah. Uliwezaje kuswitch kutoka katika ushuani mpaka uswazini?
Ni watu wameamua kuniweka tu sehemu fulani, lakini mimi kusema kweli mimi ni wakishi. Yaani mimi nadhani juzi juzi nilikuwa naenda kwangu, alafu geti langu likawa limefungwa. Lakini mtu msaidizi wangu kazi alikuwa anasikiliza mziki mkubwa sana. Kwa hiyo hakusikia hata mimi nikiwa nagonga. Umeshaona, kwa sababu umeme ulikuwa umekatika, kwa hiyo sikuweza kupiga kengele. Niliruka geti, yani kuna watu masela walikuwa wamekaa pale nje. Yaani nirudi tu nyuma kama hatua mbili, nikapiga papa, nikarudi, nikaruka.
Eh bana.
Sasa jamaa, na ukuta ni mrefu. Jamaa baadaye wakati nimekuja, napenda sana ku hang out na machizi wa kitaa. Yani mara moja naichukuaga Jumamosi. Kwa anajoga, Jumamosi vipi? Fresh. Nakuja nakaa nao pia tunapiga piga story. Kwa hiyo Jumamosi nimekaa, sema mwanangu wewe, tulikuwa tunakuchukulia kishua sana, lakini da wewe mwanangu wewe, yani wewe ni mtoto wa mbwa balaa, umeona? Kwa hiyo nahisi ni perspective ya watu walivyoiweka kwamba Idris atakuwa labda ni mtu aina fulani kulingana na vitu fulani anavyovifanya, lakini sio kweli.
Perception.
We cannot judge people easily kwa vitu gani ambavyo wanavyovifanya na kuvielezea. Inabidi uwajue watu kiuhalisia. So lazima nitembee mwanangu, yani suruali imekaa huku chini mwanangu kwenye mguu, yani ujue kama mimi, au siku nyingine nije mwanangu ambie mwanangu hebu nitumie hata bijero mwanangu, sina vocha.
Baggy jeans and stuff.
Hata kama nina vocha nikuonyeshe kwamba mimi jamani na mimi nina shida. Umeshanipata? Sio lazima yani. Ni kuishi tu kama wewe, kujikubali kama wewe.
Inakukata hiyo vile image watu wanakuchukulia kama ni mtoto wa kishua sana.
Na mimi sijawahi kuishi kwenye maisha ya kishua kabisa yani. Yani mimi from the bottom yani naishi kwanza nyumba za national housing zile ambazo tunapewa, yani unalipa 6,000 kwa mwezi. Umeshaona yani yani nilikuwa nimesoma Arusha Seki, yani nasoma hapa kuna mtu anavuta bangi kwenye dirisha langu, najikuta mahesabu 1 jumlisha 1 na kuwa 4. Yani sio kwa sababu na mimi nimekuwa nimevuta bangi ambayo anavuta yeye hapo nje, kwa sababu mwisho wote unaingia kwangu. Umeona? Kwa ni maisha niloishi ni kama wengi tu walioishi yani. Sema ndo hivyo tu.
Oh, yeah. I like that. Mwanzoni ulikuwa unapiga picha kwa Raki.
Yeah.
Baadaye ukaenda kwenye BBA, ukarudi ukawa serious kwenye comedian and stuff like that. Huwa una miss hiyo hayo maisha ya mwanzo ya kupiga picha and stuff like that?
Hiyo ya kupiga picha.
Unajua kupiga picha ilikuwa ni kama hobby, ni kitu ambacho kiliniondoa katika part moja kwenda part nyingine, kwa sababu nilivyotoka jeshini ndo nikaanza kupiga picha. Watu wengi wanacheka sana nikisema nimetoka jeshini, watu waona part nyingine ambayo watu hamjui. Kwa hiyo nilivyotoka jeshini nikawa nimeingia kwenye picha, nikawa napiga, it was like a hobby first, lakini sema mimi nikifanya kitu nataka nifanye sana, yani nikipatie kweli kweli. Kwa hiyo nikakazia mpaka nikawa napiga picha, nika inspire watu wengi sana kwenye kupiga picha kipindi kile, na picha zimenisaidia to which now kuna project moja ambayo nataka niandae kuja kuifanya labda baadaye, ambayo inaweza ikahusisha masuala ya picha, kwa sababu siwezi kuacha.
Okay.
Photography is life. Yeah.
So una miss, yeah?
Sana tu sana.
I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, nipo na IDRIS Sultan kwenye show la Kibabe The Playlist. Eh bana Sultan, ulipata shavu la kuwa balozi, Global Peace Ambassador.
Yeah. Yes.
Yeah. How do you feel kwanza kupata huo mchongo wa kuwa ambassador wa Amani TZ?
Nimependa sana actually, na kwa sababu ni character yangu mimi kama mimi. Unajua ingawaje nafanyaga jokes nyingi na sometimes watu wanaweza kuona kama nimechochea kitu fulani au nini, lakini waga natengeneza vitu vinakuwa level. Na mimi napendaga kutumia trends ambazo watu wanakuwa wamekaza sana, watu wanatukana tukana nini nini, afu mimi nakuja natania kwa watu wana level, yani wanachukulia okay, now it's not that serious. Umeona, sio lazima watu basi wakaziane kivile. Umesha, ndio maana napendaga sana ku level, yani kwenye situation yote nzito huwa mimi nakuja kuifanya kwenye comedy ili watu wawe okay, kwa sababu sasa kunakuwa kuna mtafaruku mkubwa sana.
Unaiweka kwenye comedy.
Umeona? Kwa hiyo I think nilivyopata kwenye Global Peace ilinisaidia mimi kama mimi na ni position sehemu nzuri sana.
I like that.
Mimi mwenyewe pia inanilinda ili nisiweze kufanya vitu vingi sana labda vya kupoteza amani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara moja moja, hata sasa hizi kipindi hiki cha politics zilikuwa zimewaka moto sana. Nilikuwa mara moja moja at least natuma li caption ni refu hivi kidogo kama la kina nanili wale wanaotumaga wale wadada wa Instagram wale wanakuwa marefu hivi magazeti haya. Kwa nakuwa nikatuma ni mara moja moja mtu anapitia nini anakaa fresh. Yeah.
Imebadilisha lifestyle yako ever since umesign in a positive way though?
Yes. In a very, very positive way, kwa sababu watu ambao wanaona kwenye simu yangu sasa hivi wengi ambao naweza nikawa na interact nao labda ni watu wakubwa wakubwa, umeshaona, sio watu wakubwa kiserikali au kinini, ni watu ambao hata sio hata kimwili, yani ni watu wakubwa kifikra, yani in terms of naongea na watu ambao wako influential duniani globally, umeshaona.
Au kimwili. Wenye IQ kubwa.
Kwa hiyo tunafanya interaction nyingi sana ambazo zinaweza zikasaidia kuunganisha nchi nyingi tofauti, kwa sababu nilikuwa na meetings za Philippines ambazo sikuweza kwenda kuzifanya, nikawa na meeting nyingine USA ambazo pia sikuweza kuzifanya kwa sababu nilikuwa na errands nyingi za kufanya hapa, lakini nakuwa natuma representatives kuja kuweza kuniwakilisha kwenye hizi big meetings ambazo ndo kama hivyo, anakuwepo Karume, alikuwepo kwenye meeting ya Philippines ambayo mimi nitakiwa niwepo naye, lakini nikashindwa kuifanya ile meeting. Kwa hiyo nimeweka katika position nzuri ambayo naweza nikawa nafanya, sitamani kuwa politician, ila natamani kuwasaidia Watanzania wengi sana katika level moja au nyingine.
Especially vijana, sawa.
Yes.
I like that. Kama balozi, umegundua nini kwa vijana wa kibongo as far as peace is concerned?
Naona vijana wa Bongo wana tunaita ni extremists, yani wanazidisha ushabiki, yani ni ushabiki ambao hauna maendeleo. To some level ambao kama mimi sasa hivi namkubali Tambwe, sina haja ya kumkubali Idris. Umeshanipata? Kwa hiyo nikimkubali Tambwe, baada ya kuconcentrate na kumkubali Tambwe na kumsaidia yeye kama Tambwe anyanyuke, na kazana kwenye kumtukana Idris na kumshusha Idris.
A blow up.
Umeshanipata? To which hiyo sio nzuri, kwa sababu naona ni ushabiki ambao ni kama ni kudhoofishana, kwa sababu tunahitaji industry iweze kuwa kubwa, na sidhani kama industry ya Marekani ni kubwa kwa sababu tu Justin Bieber ni mkubwa. Kwa sababu ni kubwa Justin Bieber, yuko R. Kelly, yupo Chris Brown, umeshaona, yupo Usher Raymond, yani wako wengi ndio wamefanya kitu kimoja kikubwa.
Chris Brown.
Sasa sisi tunataka akiwepo mmoja awepo huyo huyo, wengine wote tu wakae chini wasubiri jamaa akishuka au akifa ndio wao wengine wapande. Umeshaona? Twitch hiyo ndio naona kama ushabiki wa Bongo kwa vijana ndio umezidi sana.
Na hiyo ndo sumu.
Hata kwenye timu ujue, na hii sio hata kwenye timu mpaka watu wana beti mke, mchukue mke wangu mimi Yanga ikishinda, au mchukue mke wangu mimi Simba ikishinda.
Oh, really?
Mimi naweza nikawepo pale katikati, nitachukua mke wa mtu sijali, lakini haiwezekani mfanye vitu kama hivi.
Ebane.
Yaani huyu mwanamke naye amekaa anasubiria kuchukuliwa na mshindi.
Okay. Ukiwa kama balozi, hauoni ushabiki huo sasa wa kupitiliza unaweza ukavunja amani na wewe ni balozi wa amani. Umeshafanya nini mpaka sasa?
Kwa mimi kuna initiatives nyingi ambazo tunaziandaa mpaka sasa hivi. Pia tunafanya a lot of contacts pia na sehemu kama UN na nini. Kuna a lot of trainers pia na ambao tunajaribu kuwaleta. Tunaanzisha initiative ambao kwa vijana inawaingia mdogo mdogo, sio ile kuwashushia jamani yeye mmezidi, sio hivyo. Yaani ni mdogo mdogo tunawaingizia kwenye nanili, kwenye akili zao kwamba hichi unachokifanya sio kizuri, lakini sio lazima uone kabisa kwamba unakosea, wewe unakosea. No. Unawafundisha kidogo kidogo to which baada ya kama miezi labda 6 au 7 watakuwa wamekaa sawa.
I like that. Wakati upo South Africa, last time wakati ulikuja hapo kwenye The Playlist uliniambia ulikuwa unanyoa ile way kwa ajili ya kuwa impress wa South Africa.
Yeah.
Na ulivyorudi Bongo ukawa na hiyo style kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yes.
Hivi karibuni sijaiona kuwa umeitumia tena hiyo style. Nywele zako umenyoa low cut hivi nini and stuff na umeipotezea kiaina fulani. Umeitoa kwa sababu MC Pilipili anaitumia sasa hivi au ni aje ni aje?
MC Pilipili naye unajua kuna watu ambao wameniiga kusema kweli kwenye style ya nywele, wameniiga MC Pilipili, ameniiga Alikiba, ameniiga Ommy Dimpoz, ameniiga na sikatai kwa sababu ni kama wananipigia, bro, tunaomba tutumie style yako ya nywele, tunatamani sana tuwe kama wewe tukija kuwa wakubwa. Kwa naambia poa, usihofu Kiba, wewe tumia tu style yangu ya nywele, hauna shida. Yaani ni kitu kazuri ambako kamekuwa kama ka trend, lakini sijatumia kwa muda, lakini I think naweza nikarudia, nabadilika badilika mara moja moja. Juzi nilinyoa kipara. To which watu wengi waliogopa, lakini it's okay. It's okay, unaweza kubadilika chochote. Mbona kipara?
So the reason why kuiondoa?
Sina reason kubwa sana, lakini nilikuwa nabadilisha tu style ya nywele alafu nairudia.
Alright, I like that. So right about now una drop ngoma gani tena ingine na kwa nini?
Sasa hivi naingiza nyimbo ya dada yangu. Maana naweza nikajikuta sirudi home kwenye familia yangu tena kwa sababu yake.
Dada yako? Eh.
Lulu Diva, naomba usimwache. Yeah, obviously. Hiyo nisipoiweka najua kabisa sitakuwa na mahali pazuri pa kulala, sitakuwa na maisha mazuri tena.
Uh-huh.
Na watu wengi hawajui kama ni dada yangu, kwa hiyo nawataarifu kwa wale masela wanaojipenda kwamba huyu ni sister yangu. Kwa hiyo obviously kuna distance, kuna fence na kuna michongoma pia, kuna security na pia kuna bunduki na mabomu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo angalia sehemu anapokanyaga vizuri, isiwe karibu naye. Kwa hiyo ni mambo kama hayo.
Umesema dada yako lakini nasikia mna ukaribu ambao umepitiliza ukiachana na udada. Eh?
Upyo.
Mna chat sana.
Amna, anajua mambo yangu sana. Unajua ni mshikaji wangu, ni dada yangu, lakini ni kama mshikaji wangu sana. Ni mmoja kati ya wanafamilia ambao yani unamweka karibu sana kwa sababu tuko wote kwenye industry moja.
Uh-huh.
Kwa hiyo namfeed makosa ambayo mimi nimeyafanya kwenye industry asije akayafanya yeye, na yeye anakuwa karibu na mimi, tunabebana. Unajua she's my sister, my brother. Kwa hiyo tunabebana hivyo.
Your brother? Ah.
Ni kawaida bwana. Sema ndio hivyo, watu tu wanaikazia kazia sana akiona uko karibu sana. Alafu walikuwa hawajui kama ni dada yangu mwanzoni. Wao wanaichukulia labda kama ni tofauti. Lakini it's okay.
Oh yeah?
She's still
Alright, I like that. So right about now tunaenda kuibonyeza Usimwache Lulu Diva, au sio?
yeah.
Yes, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Usimwache Lulu Diva kaibonyeza IDRIS Sultan, you already know. E bana, mpaka 8 kamili mchana, mastori kibao na ngoma zingine ambazo Idris anazikubali. E bana Idris, ulivyorudi kutoka BBA, ulikuja na projects kibao nyingi sana zile happen, au sio?
Yeah.
Let's talk kwanza kuhusiana na ile Funny Fellas. Vitu vimeendaje mpaka sasa?
Funny Fellas iliniweka position nzuri sana. Unajua kwa sababu wakati naanza stand up comedy, unajua stand up comedy na comedy kawaida zile ambazo tunafanya sisi sijui hizi za skits labda online, labda nikipost labda Instagram au tukipost YouTube. Hizi ni scripted. Umeshanipata? Hizi zinakuwa sio, yani stand up ni kitu kingine tofauti kabisa yani.
Inakuja na mizuka tu hapo hapo.
Yani unajua ni ile yani unafanya joke hapo hapo mbele ya watu alafu ukikosea yani hiyo huwezi chukua tena.
On the spot.
Huwezi edit, yani hiyo ndio imeshaenda, yani ndio kimetoka hicho, umeshaona. Kwa hiyo stand up ilinisaidia kuweza kuwa flexible na kuwa fast na kuwa creative na vitu kama hivyo. Nadhani show yangu ya kwanza nilifanya ilikuwa mbaya. Yani hey, nilitoka nikakaa hivi niko na comedians wengi ambao walifanya vizuri, wanacheka cheka, show ilikuwa kali, show ilikuwa kali. Lakini mimi nikasema da, sifanyi comedy tena. Lakini wakanipa moyo.
Ilikuwa wapi hiyo?
Hiyo ilikuwa na nili, ilikuwa National Museum. Tulifanya hapo Funny Fellas ya kwanza, ndio ilikuwa show yangu mimi ya kwanza. Kwanza niingia nimetupia, yani nikafikiri nimeenda kwa mwanamuziki.
Umewa
Kumbe mwenyewe comedian yani nilikuwa na material niandika, lakini nilipofika nikapotea zote, unajua nikasahau.
Basics ulikuwa hauna? The ABCDs. Eh.
Unajua nasimama pale mbele ya watu, ndio nimesha kuface watu wengi sana, lakini sio kwa stand up. Unajua kila unapojaribu kitu kipya mbele ya watu lazima hata aibu ikuingie na wasiwasi nini, nilikuwa na wasiwasi, nilitetemeka, natoka jasho balaa. Yani Kenya sio mbaya kama ilivyokuwa TZ.
Ilikutokea pia Kenya hiyo nasikia. Eh.
Kenya ilikuwa ni show yangu ya pili. Kenya nilifanya nusu nzuri, nusu mbaya.
Nusu mbaya.
Kwa hiyo nikawa nimejifunza lesson ya pili.
Lakini haikuweza kuwa impress wa Kenya.
Yes, haikuwa impress kabisa, yani kwa sababu in stand up comedy always the best things ambayo unatakiwa ufanye, a good opening and a good finishing. Umeshanipata?
That's it.
In the middle it doesn't matter, lakini good opening, good finishing lazima they really really matter sana. Umeshaona?
Okay, I like that.
Kwa hiyo ndo niliharibu mimi, nilifanya good opening halafu kuanzia hapa in the middle Nikawa nimeenda boa, nimeboa, nimeboa.
Ukawaboa watu.
Kwa hiyo nivuta sana, ni kama joke. Baada ya kuifanya ndani ya dakika 1 unaifanya dakika 5, kwa paka inaboa, watu wanashindwa kufuatilia. Kwa hiyo nikajifunza.
I like that.
Show yangu ya tatu nikaifanya vizuri.
Yeah.
Ya nne nikaifanya vizuri zaidi. Ya tano nikaifanya vizuri zaidi.
Koko neno na improve.
Kwa hiyo nikawa na improve with time.
Kwa nini Funny Fellas haijatokea tena?
Funny Fellas actually kwa kuna ubizobizi hapa kati, lakini probably tunafikiria kuifanya mwaka huu. Lakini probably.
Probably.
And tunaifanya.
Probably labda.
Tunaifanya. And there's going to be a big one man show ambayo itakuja. And I'm expecting kuifanya labda ndani ya mwezi wa 9 hivi, kwa sababu hapa tuna Ramadhani katikati, alafu baada hapo pia kuna muda labda maandalizi pamoja na promo na vitu kama hivyo. Kwa probably naweza kuifanya labda itakuwa big show, kwa sababu na expect kuwa na watu labda hata kufikia hata 1000, 2000 mpaka 3000.
I like that. Lakini mara nyingi inaonekana project zako huwa kama zinakuja faster sana, alafu baadaye kama zinapotea hivi. Ulitangaza zile reality TV shows, BET shows na zingine, lakini mpaka leo vitu havija happen.
Oh yeah.
Ulisema umeajiri watu.
Kosa kubwa nilifanya ni kusema zile shows zitakuja. Umeshanipata. Nadhani nilizisema tu early sana in time, umeshaona.
Kabla vitu havijaiva.
To which vitu bado vilikuwa vinaendelea kuchongwa. Bado zipo, lakini sitaki kudisclose sana, lakini unajua it takes time. Unajua kuingizwa kwenye the big network lazima, yani Afrika nzima ikae na kuangalia show yako, it has to be really filtered na vitu kama hivyo.
I like that.
Lakini I'm proud kwamba kama Funny Fellas ndo show ambayo inaongoza Tanzania nzima kwa nanili in comedy. Nadhani ndio tuli break record kubwa sana ya comedy. Yeah.
Oh yeah. Una regret kuwa famous, una regret kuwa, unajutia kuwa mtu maarufu kujulikana?
Hapana.
You don't regret?
Nadhani nilikuwa nataka kuwa maarufu tangu zamani. Nilianzia shule nadhani. Nilikuwa dancer ujue. Nilikuwa dancer nadhani. Nilikuwa nacheza nyimbo za Chris Brown. Da. Mbaya sana.
Okay, mama yako ni moja kati ya watu ambao wamekuinfluence sana na kukupa nguvu, courage mpaka leo upo hapa, unafahamika kama comedian, ukaweza kwenda mpaka kule BBA, umefanya vitu vikubwa kwa miaka kama mitatu hivi kama tulivyoongea mwanzo mfululizo, sawa.
Yes. Yeah.
Is she proud of you? Anajivunia kwako?
Oh yeah. Yeah, I think mama yangu ingawaje yani kama imwengiagi kwenye kichwa kabisa, yani tunaweza anaweza akanipigia tu yani hajali mimi ni star si nini, hiyo haina, hauna ustar kwa mzazi wako wala nini.
Yeah.
Na yeye pia hiyo sio kwamba na yeye amezidisha. Unajua kuna ile hauna ustar kwa mzazi, lakini yeye amezidisha katika level ambayo yani anakupigia hata ukiwa kwenye show. Unajua inaweza kuwa nafanya show yangu akanipigia, "Hey, toka bana, watu waambie una mama."
Yeah.
Kwa hiyo najikuta niambie, "Ah, kumradhi ndugu zangu, mimi natoka on air naenda kuongea na mama yangu." Hivi uelewi inafanyikaje? Kwa hiyo yani sema it's good, tuna relationship nzuri sana na mama yangu, na nadhani siku hizi na relationship naye nzuri kuliko zamani. Najaribu kuitengeneza to that level.
I like that. So right about now una drop ngoma gani tena ingine na kwa nini?
Kwa sasa hivi na drop ngoma ambayo naipenda sana, ni kwa sababu pia chorus yake na namkubali sana mshikaji Baraka the Prince. Ni Uongo na Umbea. Hiyo naikubali sana actually hiyo ngoma, afu na mimi sio mtu mzuri sana wa lyrics. Nakumbuka unakumbuka. Sikumbukagi kabisa lyrics kabisa ni za muziki, ingawaje naikubali sana. Sema Uongo na Umbea, naona kuna washikaji wengi sana wameanza kuwaambia siku hizi na wanawake wameacha hiyo kazi, wameachia washikaji. Kwa hiyo naona kama wamasela ambao watakuwa ni wambea wambea sana, ni wadedicate ili iwe ni ngoma yao, waendelee tu kuwa wambea, kwa sababu ndo unaweza ukawa unawalipa na unaweza ukawa unaweka kwenye kazi kama hizi. Sasa hivi wao inabidi ifike muda wao ndo waolewe, halafu wanaume wawe ni wake zao, na hiyo ndio itakuwa ni kitu kizuri ambacho tunaelekea huko sasa hivi.
So
Very inspiring. Uongo na Umbea.
uongo na umbea, sawa. Bana Idris, mara nyingi sana kwenye mitandao yako ya kijamii especially Instagram umeonekana kuwatania sana mastaa. Kwa nini unapenda kuwatania sana mastaa?
Unajua natania situations. Natania na watu ambao nikimlenga star mmoja mara nyingi obviously nakuwa najuana naye karibu na we are friends na anaelewa utani, ushanipata. Lakini mara nyingi huwa nalenga situations. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya mastaa unakuta sirudii sana. Mara nyingi nalengaga situation inayotokea ndio kinacho trend kikubwa, mimi ndio ninachogusa hapo. Ila mara nyingi the biggest stars ambao mimi naona kabisa wanajua kabisa huyu jamaa anaelewa what I'm doing, wanakuaga na wao wanajua kutembea nayo. Nakumbuka kuna siku nilitania na Mondi baada ya zile hereni za Hamisa zile kukutwa chumbani, Zari akawa amesnap nini hizi hereni za nani, watu wakaanza kusema za Hamisa, mimi sijui kama za Hamisa, lakini wakasema za Hamisa na vitu kama hivyo. Nikatembea na ile trend, nakumbuka nikairedo the whole action na vitu kama hivyo. Nakumbuka nikamtania Diamond, nikaweka remote control ambayo imeandikwa control a woman kwa sababu Mondi niliona kama alishindwa kumcontrol mke wake akaenda kumwadhirisha kwenye mtandao. Kwa hiyo nikapost ile remote alafu nikaandika, Mondi, remote nimekununulia, naona ndio imefika mwanangu, mtume mtu aje kuichukua.
Kuichukua. Mondi akacheka. Na kipindi nadhani kuna nyimbo yake ilikuwa imetoka. Nyimbo yake ilikuwa imetoka, akachukua video ya Wema, akaweka ile nani ikiwa anasikiliza ile nyimbo, akaipost, akamwambia Idi, mkeo huyu.
Okay.
Umeshanipata. Kwa akajua kwa akawa amenijibu.
So kama anakujibu fulani hivi.
Kwa hiyo mimi nikacheka naye akawa amecheka, tukawa tumeitumia ile kuweza kunyanyuana katika kazi zetu ambazo tunazozifanya. I'm a comedian na yeye he's an artist. Kwa hiyo tukawa tumepigana katika ka feud fulani, lakini kametusaidia na kametuweka katika sehemu fulani.
Sawa, sasa ilitokea mvutano mkubwa sana kati yako wewe na Harmonize, ukamtania, Mnyamwezi akarudisha, ukarudisha, ikatokea kuvutana sana nini.
Lakini kuna wengine sasa ndo wanachukulia negative, yeah.
Unanisoma. Wewe na Harmonize, maana umesema unatania mara nyingi mastaa ambao ni washikaji zako. Kwa jinsi ambavyo Harmonize alivyojibu ni kwamba hamkuwa na ushikaji. Kwa nini umeenda kumtania mtu ambaye hauna ushikaji naye?
Yes, hatuna ushikaji. Sijawahi hata kuonana naye. Kama nilivyokuambia, waga nairudia kumtania, sijawahi kuonana naye kabisa yani.
Hujawahi hata kuonana naye. Hujawahi hata kuonana naye.
Yani hata kupishana hivi, yani hatujawahi kuonana. Lakini hii kuonana kwenye mitandao na TV na nini, things like that ni sawa. Lakini kama nilivyokuambia, huwa nairudia kumtania, obviously ndo tunajuana. Lakini ukiachana na hiyo, huwa natania situation iliyotokea kwa sababu ilikuwa ni public situation.
Yes, situation ya Harmonize ilikuwa ni situation ya Harmorapa pale.
Na mimi nilichokiandika kilikuwa ni simple. Niandika, nakumbuka ilikuwa ni tweet yangu ambayo nikawa nimeandika, kuna saa unakuta rapa wako ana kiki sana, unatamani sasa wewe ndio uwe rapa.
Yeah, yes.
Umeshanipata? To which ndio ilikuwa hivyo. Umeshanipata? Sio kama niliongea uongo au nini, ila mshikaji naona kama alimind, afa akaona kama kitu ni personal na nini, akaanza kuandika vitu ambavyo mimi sielewi, mambo ya sketi za shule na nini, mimi sikuelewa. Umeshanipata? Kwa hiyo nikaona mbona kama ananitajia mambo ya soda soda ambazo sizielewi, umeona?
Mambo ya
Kwa hiyo nikaona hii ni kama kuiweka pembeni, kwa sababu sio mimi tu, hata kuna mtu mwingine naye pia aliandika na vitu kama hivyo. And watu wote walicheka. Kwanza kama Twitter, watu walicheka. Yeye akaja akashusha vitu vingine. Kwa hiyo hakuielewa situation. Kwa hiyo kama hivyo naona kama alitakiwa achukue advantage, na kipindi kile nyimbo yake ilikuwa imetoka, aingize nayo, ajaribu kuingiza nayo kwenye kiki ya nyimbo yake, aiweke vizuri, sio kuichukua personal because you already know.
Baada ya hapo mliongea?
No, sijaongea naye. Sidhani kama mtu anaweza kanidhalilisha hivyo mimi nikaongea. Sina haja, lakini mimi nilichukulia poa tu.
Alright, ulivyotoka South Africa kule nini, baadaye ikaonekana kama upo na washikaji wengi sana, ukawa na role na washikaji wengi sana, na ikapelekea kuonekana kama vile washikaji walikuwa ni influence ya kuweza kutumia mkwanja wako ambao uliushinda kule kufanya mambo mengine binafsi. Ulipunguza washikaji wengi sana.
Yeah.
Lakini pia washikaji hao hao ambao uliwapunguza, baadhi yao walisema ni totals ndo zilisababisha mpaka mchele ukapungua.
Kati ya vitu ambavyo haviwezi kula langu mimi ni totals. Labda kama bajaji zinaweza zikawa zina cost milioni 2, inaweza ikawa basi ndo toto za aina hiyo. Na mimi toto zangu na obviously sidhani kama toto zangu anaweza akashindwa kujilipia bajaji. Yani ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sijui hela anayokula totos kutoka milioni 500 au totos wamekula, sijui maisha yao yako vipi sasa hivi, lakini watakuwa na maisha mazuri sana obviously, lakini sio hicho.
Yeah. So wale washikaji ambao ulikuwa nao haukujua kwamba baadaye watakuja kuwa na bad influence kwako?
Unajua kuna tena sio hata washikaji, ni unakuta ni mshikaji mmoja, kwa sababu kuna mshikaji ambaye sitaki kutaja jina lake. Nilikuwa natakiwa kuanzisha naye vitu vingi sana, kwa sababu mimi I'm very focused na ninakuwa nimeplan vitu vyangu mwanzoni kabla ya kuja kuvifanya. Kwa hiyo nilikuwa nimefocus hela zangu itaingia hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo unakuta niko busy nafanya vitu vingine, mshikaji na kuachia ushughulikie hivi vitu hapa, tuna mpango labda chukua milioni 100 hii au, lakini sio yote kwa ujumla, unakuta labda unatoa siku moja milioni 5, mara siku moja milioni 10, mwingine siku moja milioni 20. Unajua project inaendelea. Umeshanipata? Na uko busy, kuna ni mshikaji unajua naye muda mrefu, lakini in the end of the day unashangaa, oya, mbona ile imekata alafu sioni project imesimama, nini kinaendelea? Unakuja kuanalyze vitu vimepotea. Umeshanipata?
Yeah.
Unaanza kufanya nini? Kwa hiyo nilitumia karibia kama miezi miwili, una mind unajaribu kumnyang'anya hata mali zake au ile hela ambayo amekunyang'anya, lakini in the end of the day unajikuta umejiumiza wewe. Ni bora tu focus kwenye kutengeneza kwa kile ulichobaki nacho. Kwa hiyo that is what I did. Nikaanza kufocus kwenye kile nilicho nacho, nikatengeneza, and here I am. Lakini ya mshikaji sijui yuko wapi na maisha yake sielewi yako vipi.
Oh yeah. I like that.
Yeah.
Sawa, right about now unabonyeza ngoma gani tena ingine then tuje kumaliza mastori faster faster.
Kwa sasa hivi natupia kitu cha Joh Makini, Madaraka. Hicho nakitaka hicho.
So let's tuisikilize Madaraka then narudi na IDRIS Sultan, you already know. Last week nilikuwa na Joh Makini kwenye show la Kibabe The Playlist, na hii ni moja kati ya ngoma pia aliibonyeza, na leo anaibonyeza IDRIS Sultan, you already know. Hey. Yes.
Mimi nimesema Joh Makini, weusi wataniua, jamani ni weusi. Sasa Niki asianze kuandika zile tweet zake ndefu, hapana, ni weusi. Yani naomba nieleweke mapema. Jina lako anaweza kanisamea, lakini Niki najua hapana, hapana. Kwa hiyo bora tu niseme tu ni weusi, sio Joh Makini.
All right, Idris, Tunaenda kumaliza ngoma ya mwisho kwenye show la Kibabe The Playlist, lakini kabla tujaje kuimaliza ngoma ya mwisho, sasa hivi ni maswali ya yes no, ndio au hapana.
Yes. Okay.
Hakuna maelezo mengi sana, alafu maswali mengine ya mwisho ni last time, mara ya mwisho, sawa?
Sipapendi hapo. Okay.
Yes, so you ready for this?
Okay.
Yes.
Okay.
Yes or no, una tattoo?
No.
Ni kweli unadaiwa na Ommy Dimpoz?
Sijui.
Umeshawahi kurudia suti?
Yes.
BMW umeuza?
Yes.
Unatumia EST?
No.
Unatumia Port?
No.
Unatumia Vogue?
No.
Unatumia Benz?
Yes.
Umepewa perfume na Chibu?
No.
Umesha kutumia perfume ya Chibu?
No.
Umeshapenda harufu ya perfume ya Chibu?
Sijui.
Una miss Wema?
Sijui man.
Bado unampenda Wema?
Kwa nini haya maswali yapo lakini bana?
Yes or no, unampenda Wema?
Hapana, naomba ulirushe hilo swali.
Unaweza kurudiana na Wema?
Oh, li.
Unaweza kurudiana na Wema?
Mwanangu, hamna jibu lingine zaidi ya yes or no?
Second chance.
Eh?
Yeah, yes or no?
Mwanangu, naomba tu yani nirushie hilo swali yani.
Utarudia kumtania Harmonize?
Yes.
Alright, sasa hivi ni mara ya mwisho, last time. When was the last time? Lini ilikuwa ni mara ya mwisho kumpigia Wema?
Jana.
Mara ya mwisho kuongea na Wema?
Jana. Leo.
Mara ya mwisho kumtumia SMS Wema?
Leo.
I like that. So ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini?
Inailenga kwa wale machizi wote ambao wanakujaga kuwazima nguo alafu wanakaa nazo kwa muda mrefu, na wale majambaa wanaokopa alafu baada ya muda wanakuwa wapokee simu yako. Naona kama wanakuwa na mazoea ambayo hayahitajiki, na wale ambao wanakuja nyumbani wakati mimi nimeondoka, wanaweza kumkuta labda unakuta mchizi ameondoka, unaenda kwa shemeji unamkuta yuko pale na bado unakaa na kati mchizi hayupo. Naona mazoea yako yamezidi, bora tu uache mazoea. Kwa hiyo ni mazoea Billnass.
Oh yeah. Bana Idris, imekuwa poa sana kuwepo kwenye show la Kibabe.
Asante sana mwanangu.
Au sio?
Maswali yako ya seda.
Ya kibabe sana.
Sirudi tena.
Itabidi tufanye tena next time, au sio? So yeah, anything you want to share?
Da. Kwa mimi ningependa sana kuwashukuru Watanzania kwa support kubwa sana ambayo ananionyesha mimi mpaka sasa hivi.
Yeah.
Na nategemea kurusha bendera vizuri sana, fika nani nchi za nje na vitu kama hivyo.
Internationally.
Nalenga sana South Africa pamoja na Nigeria, nalenga sana kwenda UK pamoja na US, and probably mpaka mwisho wa mwaka huu itakuwa nimefanyia vitu vizuri sana. Hiyo ndo promise yangu. Yani in case kama nikivuka barabara, mkiniona niambie wewe jamaa si ulituambia, ndo hiyo hapo. Naam.
I like that. Ebana guys, nakutakia weekend njema. Mimi ni the baddest boy Omary Tambwe aka Lilommy.
Naitwa IDRIS Sultan, mimi ni comedian, mtangazaji, pia ni actor. Ngoja ningeanza na actor alafu nakuja comedian alafu mtangazaji. Nimetoka kwenye interview ya Lil Ommy sasa hivi na kusema kweli sijapenda maswali yake ya mwisho, nisidanganye mtu. Na ni maswali magumu sana, lakini ndo inabidi tu ujibu mwanangu, kama kiume kiume ndo hivyo hivyo kiumeni. Anyway, the interview was very exciting na ilikuwa interesting. Napenda sana kwamba anafanya sana kitu ambacho napenda ni anafanya nini? Anafanya research ya mtu ambaye anakuja kumuinterview kabla hajaja. Kwa hiyo ina maana anakuwa na content nyingi sana za kukuuliza kuhusiana na vitu ambavyo ni current kuhusiana na wewe, na sio kukuuliza wewe ndio umwambie what is going on with you, ni anakupa fact ya kwamba kitu gani kinaendelea. So that's what I love about Lil Ommy, and keep listening to the playlist. IDRIS Sultan.
The playlist.